Kadege, dakika 90 zinatamatika, wekundu wa Msimbazi Simba wanatinga katika hatua ya nusu fainali. Umeutazamaje mchezo?
Mchezo nimeuona, mchezo na nimefurahi. Kilichonifurahisha kikubwa mno kwamba Simba wanakwenda kuingia fainali kukutana na Yanga ili tumalizane. Kwa sababu sisi bado tuna kesi nao unajua.
Ndio.
Yaani si kuja hapa kuangalia mpira, sio kama hatuna akili. Tumekuja kuangalia kwamba wanacheza vipi, na TRA toka jana nilimsikia msemaji wao kwamba watajivunja ni mradi wakutane na Yanga, na mimi ndio maana nimefurahi ninachokwambia.
Ndio.
Mimi nimefurahi sana na kitakachowakuta nyie mtaona aibu, nyie mtaona.
Kadege, umemwona Chama?
Nimemwona vizuri tu. Nimemwona vizuri na yuko vizuri. Hapa sana anajitutumua, lakini nimesema hivi, aibu atakaipata tena ile ya goli 5 kama kipindi kile, safari hii inazidi, safari ndio linawakunguta kweli kweli, mimi nimekwambia.
Ndio.
Tukichanganya na usongo wa Zanzibar kwenye Ndondo Cup kuchukua lile kombe, kuja hapa kupata draw kule Jesamulo, sijui Jesamulo kwenye bonde la mpunga kule. Tunakuja kumalizana kwenye CRDB.
Mnakuja CRDB.
Nakwambia hivi tunamaliza kwenye CRDB.
Yanga mnaenda kucheza na Azam ambao wana hasira kweli kweli.
Yaani hawa Azam tayari, Azam sasa, Azam utatuambia nini sisi? Sisi na Azam tena? Si kama uji na mgonjwa tu. Azam atakula zake 3, 4, 5 atakazopenda yeye mwenyewe. Sisi lengo letu tukutane na Simba na lazima tukutane na Simba. Sawa. TRA amejitoa makusudi. TRA sio kufungwa goli 4, yote TRA kufungwa goli 4 hao. Wakati Azam mwenyewe alishindwa.
Unadhani wamefeli wapi TRA siku hii ya leo?
Chelsea wamefeli wapi? Wamejivunja kwa sababu nini? Wakutane, yani Simba wakutane na Yanga. Mimi nimewaelewa TRA. Msemaji wao nilimuelewa, alisema toka jana kwamba mimi hawa na kuacheni mkeni mkapambane na mzigo mzito. Ndio ameshafika hivi.
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa mechi ya wenyewe hawajui tu. Mimi nimefurahi kweli kweli mwizio.
Simba hivi sasa anatamba kweli kweli, wanakuambia wanaenda kuchukua makombe yote. Wameanza na Muungano, CRDB wanalitaka, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara liko mbioni. Wewe unasemaje kama bingwa mtetezi?
Hawana uwezo huo. Unajua Yanga tugombei makombe, mnashindwa kuelewa. Haya makombe wanagombea wao Simba na timu kama TRA, sina na Pamba na nani. Sisi tunagombea vikombe vyetu. Hatutoi hata kimoja, yote atarudi pale Jangwani. Jamani mimi narudia tena, hamna timu kama Yanga. Unajua nyinyi? Sasa TRA. Hao TRA waoga. Sawa.
TRA waoga.
Wanaoga wao, wanataka wenzao wazalilike.
Tegemea.
Na mimi nimefurahi, waache waje. Sawa, sisi nacheza na Azam, wao sisi na Kosi na nani? Kosi ndugu zao, mtoto mama mkubwa na mdogo. Ndio nakwambia hao watakuja kwenye fainali, aibu itawakuta. Mabango tunaweka nchi nzima hii. Maana kipigo cha fainali kitakuwa kikubwa, kipigo kikubwa kuliko vyote hapa duniani. Mimi nakwambia.
Kwa Simba hii hii ya Steven Barker.
Nakwambia kwa sisi hao hakuna cha Steve Barker wala Asumani. Sisi hao tunawajua tuwafanye nini, hao tunawageuza kama chapati. Nyie mtaamini. Wewe si unaona hapo watu anga kibao wamekuja kufanya nini wale? Wamekuja kuangalia kwamba Simba washinde, tunaomba dua, Simba ishinde dua na Mungu anatusaidia. Simba imeshinda. Yaani tumefurahi.
Kadege, ulikuwa unaombea ushindi.
Na toka jana naomba dua, Simba ishinde. Simba ikitoka tutawakosa. Sisi tuna usongo nao hao, nimekwambia. Tuna hasira nao bwana.
Suleiman Mwalimu umemuonaje leo?
Hao wacha jitutumue tu na TRA hao. Tukishakutana na sisi hao hatuambii kitu. Hakuna cha mwalimu wala nini. Kwanza yule mwalimu kaacha kufundisha, anakuja kwenye mpira, mpira mchezo. Wewe anawapita mabeki ya TRA hao, si nao vipi na wao? TRA nao siku hizi vipi nao, si nao wameshaingia kwenye rushwa hata sielewi. Yaani una goli 4 kweli unafungwa ya Simba goli 4 kweli. Wakati sisi walishapata goli 2 na tukaamua tulipoenda vyumbani kuja kwetu tukaamua kusawazisha tukasawazisha. Wao wanashindwa vipi? Mimi nawashangaa sana TRA yani. Yaani nilikuwa nawategemea kumbe hamna kitu. Lakini msemaji wao kasema mimi niumiza sana.
Wamekuumiza.
Ile msemaji wao kaniambia ukweli, kasema wenzako nyinyi tunakusakizieni nyie. Nyinyi tunakusakizieni nyinyi, nyinyi ndio mtamalizana nao.
Simba inatisha.
Hamna kitu, hamna kitu bila kwambia. Hamna kitu, wale TRA wamejivunja. Wanakubali kuweza kucheza nusu uwanja. Yaani wanacheza nusu uwanja na Simba.
Simba si imekuwa bora lakini Kadege
Yaani kibabage tunatuna pale. Mimi nikaa naangalia tukasema hawa.
na ametoa assist leo.
Nimeona system mbili. Duchu naye anajifanya wamo. Tuchajiboa Duchu. Wewe subiri akwambia aibu itakukuta mama mzazi bila kwambia. Aibu utakaikuta wale ongea ongea. Utajuta, watajuta. Tutakatana hapa. Unajua hawa sababu sio wanaturuhusu kuja kuangalia mipira yao kwa sababu wana shida shida. Lakini kibao kishageuka, utaona hapa tutakuwa tunafukuzwa sisi hapa. Yaani hatuachi salama mama yangu, mzazi mimi nakwambia hatutawaacha salama. Hao hatutawaacha salama, fainali lazima tuingie nao lazima. Mimi najua hata Costa watajivunja vile vile. Lazima tukutane nao sisi kwa sababu Costa ndugu zao. Lazima tukutane nao sisi, na sisi nasema Azam hatumwachi. Azam mwenyewe kashajua kwamba nikikutana na Yanga kipigo kiko pale pale. Sasa Azam ataifunga Yanga na nyie.
Shukrani sana Kadege.
Haya, asante asante, nashukuru bwana.
Mzee Kadege, dakika 90 zinatamatika, wekundu wa Msimbazi Simba wanatinga katika hatua ya nusu fainali. Umeutazamaje mchezo?
Mchezo nimeuona, mchezo na nimefurahi. Kilichonifurahisha kikubwa mno kwamba Simba wanakwenda kuingia fainali kukutana na Yanga Ili tumalizane. Kwa sababu sisi bado tuna kesi nao unajua.
Ndio.
Yaani sisi kuja hapa kuangalia mpira sio kama hatuna akili. Tumekuja kuangalia kwamba wanacheza vipi, na TRA toka jana nilimsikia msemaji wao kwamba watajivunja ni mali ya kukutana na Yanga, na mimi ndio maana nimefurahi ninachokwambia.
Ndio.
Mimi nimefurahi sana na kitakachowakuta nyie mtaona aibu, nyie mtaona.
Kadege, umemwona Chama?
Nimemwona vizuri tu. Nimemwona vizuri na yuko vizuri. Hapa sana anajitutumua, lakini nimesema hivi, aibu atakaipata tena ile ya goli 5 kama kipindi kile. Safari hii inazidi, safari ndio linawakunguta kweli kweli, mimi nimekwambia.
Ndio.
Tukichanganya na usongo wa Zanzibar kwenye Ndondo Cup kuchukua lile kombe, kuja hapa kupata draw kule Jesamulo, sijui Jesamulo kwenye bonde la mpunga kule.
Ndio.
Tunakuja kumalizana kwenye CRDB.
Mnakuja CRDB.
Nakwambia hivi tunamaliza kwenye CRDB.
Yanga mnaenda kucheza na Azam ambao wana hasira kweli kweli.
Yaani hawa Azam tayari, Azam sasa, Azam utatuambia nini sisi? Sisi na Azam tena? Si kama uji na mgonjwa tu. Azam atakula zake 3, 4, 5 atakazopenda yeye mwenyewe. Sisi lengo letu tukutane na Simba na lazima tukutane na Simba. Sawa. TRA amejitoa makusudi. TRA sio kufungwa golini, yote TRA kufungwa golini hao. Wakati Azam mwenyewe alishindwa.
Unadhani wamefeli wapi TRA siku hii ya leo?
Chelsea wamefeli wapi? Wamejivunja kwa sababu nini? Wakutane, yani Simba wakutane na Yanga. Mimi nimewaelewa TRA. Msemaji wao nilimuelewa, alisema toka jana kwamba mimi hawa na kuacheni mkeni mkapambane na mzigo mzito. Ndio wameshafika hivi.
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa mechi washinda wenyewe hawajui tu. Mimi nimefurahi kweli kweli mwizio.
Simba hivi sasa natamba kweli kweli, wanakuambia wanaenda kuchukua makombe yote, wameanza na Muungano, CRDB wanalitaka, lakini pia ligi kuu Tanzania bara liko mbioni. Wewe unasemaje kama bingwa mtetezi?
Hawana uwezo huo. Unajua Yanga tugombei makombe, mnashindwa kuelewa. Haya makombe wanagombea wao Simba na timu kama TRA, sina na Pamba na nani. Sisi tunagombea vikombe vyetu. Hatutoi hata kimoja, yote atarudi pale Jangwani. Jamani mimi narudia tena, hamna timu kama Yanga. Unajua nyinyi? Sasa TRA. Hao wamejivu, hao TRA waoga. Sawa.
TRA waoga.
Wanaoga wao, wanataka wenzao wazalilike.
Unategemea.
Na mimi nimefurahi, waache waje. Sawa, sisi nacheza na Azam, wao sisi na Coast na nani? Coast ndugu zao, mtoto wa mama mkubwa na mdogo. Ndio nakwambia hao watakuja kwenye fainali. Aibu itawakuta. Mabango tunaweka nchi nzima hii. Maana kipigo cha fainali kitakuwa kikubwa, kipigo kikubwa kuliko vyote hapa duniani. Mimi nakwambia.
Kwa Simba hii ya Steven Barker.
Nakwambia kwa sisi hao hakuna cha Steve Barker wala Asumani. Sisi hao tunawajua tuwafanye nini, hao tunawageuza kama chapati. Nyie mtaamini. Wewe si unaona hapo watu anga kibao wamekuja kufanya nini wale? Wamekuja kuangalia kwamba Simba washinde, tunaomba dua, Simba ishinde dua na Mungu atusaidia. Simba imeshinda. Yaani tumefurahi.
Kadege, ulikuwa unaombea ushindi.
Toka jana naomba dua, Simba ishinde. Simba ikitoka.